Upande wa michezo, kiungo wa Yanga Sports Club Khalid Aucho na alikuwa mshambuliaji wa Simba Sports Club Emmanuel Okwi ni miongoni mwa wachezaji 30 waliotajwa kwenye timu ya taifa ya Uganda kujiandaa na mchezo dhidi ya Tanzania kuwania kufuzu michuano ya AFCON 2023. Kocha wa Uganda Kranes Milutin ametaja kikosi hiko kitakachoingia kambini wiki ijayo kujiandaa na majirani zao na timu ya Taifa Stars, mchezo utakaopigwa Suez Canal Authority Ijumaa ya Machi 24 ya mwaka 2023. Lakini bado tukisalia kwenye michezo, wikendi hii ni siku ambayo siku ya Jumamosi wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanakutana na Mtibwa Sugar mkoani Morogoro. Lakini pia kwa upande wa Jumapili, watoto wa Jangwani Da Young African watakuwa wenyeji katika mchezo wao dhidi ya Geita Gold katika dimba la Chamazi Complex.
Simba Sports Club wanakamata usukani, hatamu za farasi wa vita. Amekuwa akifanya vizuri kwenye backline ya Yanga.
Soka linaanza kichwani. Khalid Aucho, good pass. Stephane Aziz Ki kwenye miguu ya Kalala Vista. Oh my God! Aliyeua kwa panga naye amekufa kwa panga. Kumbuka jina, usisahau mtu. Kalala Fiston Mayele anarudia yale yale aliyofanya kwenye msimu uliopita. Nani hamjui? Aishi Salum Manula na Beno Kakolanya wote wameionja joto ya jiwe. Mtetemo na vibration ni vile vile. Nani kaona?
It's him again. Pasi safi kwenye eneo safi kabisa, anaenda left, anaipiga right. Beno David Kakolanya anaokota kwenye nyavu, zimeitika, ni yule yule
Anaweka cross kumtafuta Mayele, wanaondosha Simba. Ni foul free kick kuelekezwa Simba. Dr. Khalid Aucho. Dakika 45 za kuhesabu zimekamilika.
Erasto Nyoni, mikono usoni, bila shaka ni dua anaomba, na haya ni madhambi ambayo ameyafanya Mzamiru Yassin kwa Khalid Aucho, maeneo ya hatari. Kama Yanga watakuwa na specialist wa mipira ya namna ile. Nyuma ya mpira Faisal Salum yupo na Aziz Ki na Aish Manula akijaribu kuweka ulinzi wake vyema.
Stephane Aziz Ki ni mzuri pia kupiga free kick hizi. Stephane Aziz Ki, hii ni free kick ya kigaidi sasa. Free kick haina mbambamba. Wakati anasema haina mbambamba, Aishi Manula yeye analia bonge la bao linafungwa hapa. Moja kati ya free kick bora kabisa alishawahi kufungwa na Bernard Morrison akiwa Yanga katika eneo lililofanana na hilo. Leo ni Stephane Aziz Ki. Wananchi wanachangamka kweli kweli, wananchi wanafurahi wakisawazisha bao kwa utata kweli kweli. Huu ni ukatili amefanya Stephane Aziz Ki. Aishi Manula angefika pale kwa namna gani? Tazama hii James Samuel, utata utata, bao halina mbambamba wao.
Aziz Ki, nyota kutoka Ouagadougou, Burkina Faso.
Hii ni Celeb Africa TV. Ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, hakikisha unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV.